Vitendo vya ukatili wa kijinsia kwa wanawake hasa vipigo sasa vimeonekana kupungua hasa kutokana na serikali pamoja na taasisi mbalimbali kuendelea kutoa elimu katika jamii, ingawa bado baadhi ya wanawake wamekuwa wakipigwa na kushindwa kutoa taarifa katika vyombo husika. Agustini Mgendi anakuja na taarifa zaidi.
Katika jamii ya Tarime, vitendo vya ukatili wa kijinsia mara nyingi vilionekana ni ukeketaji pekee, lakini swala la kumpiga mwanamke lilionekana la kawaida, ingawa sasa inaelezwa kupungua kwa kiasi kikubwa. Na hapa katika kijiji cha Kiongera, kata Susuni, wilaya Tarime, baadhi ya wananchi wanaelezea hali hiyo.
Wanawake wa zamani walikuwa wanapigwa, lakini wanawake wa sasa hivi hata wanaume wenyewe wameshaelimika. Sasa hivi kama mmehitilafiana ni kuongea mkasawazishana, basi likaisha. Ikishindikana unaenda dawati la jinsia.
Sijui ni mila ya Wakurya. Inaonekana kama sisi wanaume tunanyanyasa wakina mama, sababu kuna wengine wanapigwa kwa pipo sababu.
Hata sisi wanawake tunaomba ya kwamba tusaidiwe, kwa sababu tunapata mateso mengi kuhusu ndoa ya ukeketaji. Mambo ya ukeketaji ndio tunakataa wakina mama, lakini tunalazimishwa na wazee wa kimila.
Shirika la Utu wa Mtoto CDF limekuwa mstari wa mbele katika kupambana na vitendo hivyo kwa kushirikiana na serikali, na kusema kwa sasa kuna unafuu mkubwa ambapo mwanamke anatazamwa kwa jicho la tofauti, ambapo awali kwake swala la kupigwa lilikuwa jambo la kawaida, huku wengine wakilazimishwa kukeketwa.
Nyingi akina baba ndio watendaji wakuu wa ukatili wa kijinsia. Kwa mfano nachukulia kama kwa mfano bodaboda ndio wanaowapa mimba akina mama, lakini pia wanawake wamekuwa wakikeketwa kwa sababu gani? Wao kuwavutia wanaume watu wa ukeketaji. Kwa hiyo tunaamini kabisa kupitia kwa kuelimisha akina baba, wao watakuwa ni chachu ya kupinga ukatili wa kijinsia, wakiamini kabisa kwamba ukimpa mwanamke mtoto kike mimba ni kosa kisheria, lakini pia ukeketaji ni kosa kisheria, na kuhakikisha kwamba wao kama vijana, wao kama wanaume wanakuwa ni chachu ya kupinga ukatili wa kijinsia katika jamii zetu.
Mwanzoni kabisa wakati dawati linaanzishwa matukio yalikuwa machache kwa sababu watu uelewa wao ulikuwa ni mdogo. Lakini kadri ya siku zilivyokuwa zikienda, tumetoa elimu, tumeshirikiana na mashirika binafsi kama CDF na wengine, tumeweza kufika vijijini, watu wameelewa ukatili ni nini, wameelewa madhara ya ukatili ni nini. Kwa hiyo wamezidi kuongezeka siku hadi siku kuja kutoa taarifa.
Shirika la Utu wa Mtoto limekuwa likitumia njia mbalimbali katika kuwasilisha ujumbe uliokusudiwa kwa wananchi, ikiwemo michezo na makongamano katika kuleta usawa kwa wanawake na watoto ambao mara nyingi wamekuwa wakifanyiwa vitendo vya ukatili. Augustine Mgendi, Azam News, Mara.